Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama.
Simba Sport Club anaiwakilisha Tanzania kwenye michuano hiyo hiyo ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa kuweza kukitazama kikosi cha Wydad Athletic Club kikiwa hakina hata alama moja, kimecheza michezo miwili, kimeweza kupoteza michezo yote. Lakini pia wekundu wa Msimbazi Simba wao wamecheza michezo miwili, wamepoteza, wametoa sare michezo yote miwili na alama mbili. Unaitazama vipi hii mechi, lakini pia unalitazama vipi hilo kundi ambalo unaona yule ambaye alikuwa anaonekana kama ndo mbabe wa kundi yupo mkiani?
Nafikiri ni mechi ngumu. Kwa nini ni ngumu? Kwa sababu ndio mechi ya maamuzi, ndio mechi ambayo inaweza kwenda kuamua hatima ya Simba katika msimu huu, lakini pia kuweza kuamua hatima ya Wydad katika msimu huu. Na kama ulivyozungumza, timu zote hizi mbili kabla michuano haijaanza ndio zilikuwa zinapewa nafasi kama pengine zingeweza kumaliza nafasi ya kwanza na ya pili kutokana na historia walionayo, lakini na uzoefu wa michuano wao ndio wamekuwa wakifanya vizuri katika miaka karibuni, kwa maana ya Wydad pamoja na Simba, huku ASEC na Galaxy walikuwa hawapewi nafasi kubwa katika michuano, lakini mambo yamekuja tofauti na yamegeuka. Kwa hiyo ni mchezo ambao utakuwa ni mgumu, ambao sehemu kubwa utakwenda kuamuliwa na wachezaji, kwa sababu ni sehemu ambayo kila mtu anaamini kwamba ndiyo karata yake ya mwisho ambayo anaweza kaenda akaitoa ikaweza kufufua matumaini au ikazidi kumpeleka chini huko akisubiri kwa mechi ya marejeano. Kwa binafsi naiona mechi ikiwa ngumu hasa kwa Simba, kwa sababu Wydad ni miongoni mwa timu bora barani Afrika ambazo ubora wake kama umeanza kupotea, lakini yupo kwenye uwanja wake nyumbani, sehemu ambayo hajafanikiwa kupata matokeo ya kimataifa kwa muda sasa, lakini pia hata kwenye ligi walikuwa wafanyi vizuri. Kwa hiyo wanaamini kwamba mechi ya kesho inaweza kuwa ni sehemu ya kuenda kuwarudisha kesho kutwa, lakini pia wanajua kwamba baada ya mechi hiyo, baada ya wiki moja kupita watakuja Dar es Salaam, na wanajua Dar es Salaam hali inakuwaje atmosphere, ambako Simba ndio uwanja wao. Sio rahisi kuchukua alama tatu alama moja unapokutana na Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo wanajua endapo kama watapoteza mechi hiyo, maana watakuwa tayari wanaacha alama sita, huku wakifikiria mechi ya Dar es Salaam lazima itakuwa ngumu kwao. Kwa hiyo lazima wataingia wakiwa na nguvu kuhakikisha kwamba wanapata matokeo ambayo yatakwenda kufuma matumaini ya kuwapea kwenye hatua ambazo wameweza kuingia msimu hadi msimu.
Tumtazame huyu Wydad ambaye anaonekana ndo mbabe, lakini pia ni endapo akipata alama tatu ni msimamo gani ambao utaenda kubadilika au msimamo utaenda kuathiri vipi hili kundi?
Nafikiri ukiangalia mpaka saa hizi Wydad ana alama moja, Simba ana alama mbili, huku Medeama na ASEC wote wakiwa na alama nne nne, kwa maana kwamba wameshinda mechi moja moja na kutoka sare mechi moja moja. Kwa hiyo kama Wydad atapata matokeo ya ushindi, atakuwa anatengeneza alama tatu na kusogea kutoka nafasi ya chini na yeye kusogea nafasi ya tatu, huku akija kwa mechi nyingine ya marudiano Dar es Salaam dhidi ya Simba, huku Medeama pamoja na Galaxy pamoja na ASEC na wao wakienda kurudiana na kuangalia mazingira ya mechi yao itakuwaje. Kwa hiyo nafikiri ni mechi ambayo inaweza ikamrudisha kwenye mchezo, kwa sababu kama atapata matokeo na Simba akapoteza, maana yake atakuwa na kazi nyingine na kuja kutafuta alama nyingine tatu katika mechi ya away. Kwa hiyo ni mchezo ambao kwa upande wa Wydad hauna matokeo mengine zaidi ya matokeo ya ushindi, na kama ikitokea Simba kashinda, na pia atakuwa ana shoot kutoka kwenye alama mbili kwenda kwenye alama tano, akisimama mechi ya marejeano Dar es Salaam, ili pengine aje kushinda atengeneze alama nane.
Ukitazama kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba chini ya kocha ambaye ameweza kukarimu mikoba ya Robertinho, unaona ni faida gani ambayo ataenda kunufaika hapo kesho? Kwa sababu ukimwangalia Benchika ni kama ambaye anaijua historia lakini pia anaufahamu mpira wa nchini Morocco.
Nafikiri ni mwalimu mkubwa mwenye uzoefu mkubwa, hatuwezi kukataa hilo, liko wazi, na ndio maana ameingia kwenye kinyang'anyiro cha kuwania kocha bora wa Afrika kutokana na kazi ambayo aliifanya msimu uliopita akiwa na USM Alger kwa kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini ubora wa mwalimu peke yake hautoshi. Mwalimu anakuwa bora akichagizwa na uwezo wa wachezaji wake alionao. Kwa hiyo nafikiria kuna kazi ya kufanya, na amekuja kipindi ambacho hajapata muda mwingi kuweza kutrain na timu. Kwa kikubwa tu ambacho atakwenda kutumia ni kutumia ule uzoefu wake na kuweza kuwa encourage wachezaji kwamba waweze kujitoa, huku akiendelea kuangalia madhaifu ya timu ili katika msimu unaokuja aweze kuyaboresha na kuwa na kikosi kikubwa chenye ushindani kwa upande wa Simba.
Kukaa na timu chini ya mwezi mmoja kinaweza kukaongeza kitu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba.
Inawezekana sio kiufundi zaidi, isipokuwa kwa upande wa morali. Unajua kuna wakati Unaweza ukawa hauna mbinu nyingi za kiufundi, lakini ukawa una morali ya kuweza kucheza. Kwa hiyo nafikiria anaweza akawatengenezea hali ya morali, anaweza akawatengenezea hali ya ushindani ili baadaye wakajikuta warudi kwenye ubora ambao walikuwa nao wa misimu iliyopita.
Tahadhari ambayo wekundu wa Msimbazi Simba anatakiwa kuweza kuichukua kwenye mchezo wa hapo kesho ili kuweza kuhakikisha alau wanapata ushindi au wanapata alama moja.
Kubwa ni kwenda kuwaheshimu Wydad. Wydad ni timu kubwa, no matter imekuwa haina rekodi nzuri kwa siku za karibuni. Katika michezo yake 6 iliyopita wamekuwa hawana namba nzuri, lakini hiyo haifuti lile daraja ambalo wako nalo. Kwa hiyo lazima waweze kwenda kuwaheshimu wakijua kwamba wanakutana na timu ngumu, timu ambayo ina wachezaji wakubwa. Kwa hiyo wakati wowote wanaweza wasiwe na ubora kama timu, lakini wakawa na ubora wa mtu mmoja mmoja, wakaenda wakawaadhibu. Kwa hiyo sio mechi ambayo ya kwenda kuingia na kwenda kujilipua kiamini kwamba kwa sababu Galaxy alichukua alama hapa basi mimi nitachukua alama. No, lazima waende na approach ambayo watakuwa na umakini mkubwa, huku wakitengeneza uwiano wa kushambulia, lakini baada ya timu ikiwa haina mpira kuweza kurudi kuzuia mianya, kwa sababu Wydad wana watu wenye kasi na watu wenye maamuzi. Kwa hiyo ni mechi ambayo binafsi nafikiri lazima waende kwa tahadhari kubwa kama kweli wanataka kupata matokeo.
Eneo gani la Simba linaonyima ushindi? Kwa sababu ukiangalia katika mchezo uliopita Simba inaonekana ilimiliki mchezo, lakini
Zilizobakia, lakini kama watapoteza ni kama vile watakuwa wanaanza kutoa mkono kwa hili na kuishia katika malengo ambayo walikuwa wameyasema mwanzoni mwa msimu.
Ukitazama Dar es Salaam Young Africa ni kama wanazitaka alama 6 pale kwa Medeama. Medeama nao wanataka alama 6 kutoka kwa Dar es Salaam Young Africa. Ni kama wanaviziana. Yupi ambaye akizichanga karata zake vizuri au kutokana na takwimu lakini pia kutokana na rekodi zao ulivyotazama michezo ambayo wameweza kucheza, nani ambaye ataenda kubeba alama za mwenzake?
Ukizungumzia experience, Yanga ana experience kuliko Medeama kwa sababu ni timu kongwe ya muda mrefu, na hata katika msimu uliopita waliingia fainali ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo kwa maana ule uzoefu michuano ya kimataifa tayari wanao, lakini pia ana historia ya kuweza kushinda mechi nyingi za away katika msimu uliopita. Utakuwa ni shahidi, alishinda Tunisia, akashinda Algeria, akashinda Nigeria, akashinda Congo, akashinda South Africa. Kwa hiyo unaweza kuona wana uwezo wa kushinda nyumbani na ugenini. Lakini pia Medeama katika msimu huu wamekuja jambo lingine, wamekuja wakiwa na malengo makubwa ya kuweza kuona kwamba wanafika nusu finali, robo finali. Hata katika mechi zake zote ambazo nyumbani mpaka sasa wamecheza mechi 3 zote wameshinda, hawajatoka sare wala kupoteza. Kwa hiyo ni timu ambazo kila mmoja anaamini kwamba msimu ni msimu ambao anaweza akautumia kuweza kupenetrate. Kwa hiyo kitakachokwenda kuamua ni maandalizi ya kila timu katika mchezo husika. Unajua unaweza ukawa una timu bora lakini usiwe na approach bora katika mchezo husika ukajikuta unapoteza pia. Kwa hiyo mimi naona ni mechi ambayo kama nikiwa rank wote wanakuwa kwenye 50-50. Sasa Medeama yuko nyumbani, anatamani aweze kupata matokeo ya ushindi ili aongeze alama na kutengeneza mazingira magumu kwa Yanga ambaye katika wiki inayofuata watakuja kurejeana katika uwanja wa Benjamin Mkapa katika mechi ya marejeano.